Wabunge wamekuja kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo sio wabunge wa Kwale County na wa kutoka Western. Tuna wabunge majirani zetu hapa wa Mombasa County ambao kwamba ni revu Mishi unuka wai Mishi Mboko, nafasi ni yako. Na wewe mwenyewe leo umeambiwa kuna culture leo, basi ndio Fatuma achani. Haya sino tundashindo na wa Mombasa chika hali ni hino sinogwa. Ha? Haya, karibu.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Tandaza, kakangu ambaye niko hapa kwa sababu yake. Alinialika tuje tusherehekee pamoja miaka 100 ya katika zile shule za zamani zilizoanzishwa na wamishonari. Kwanza kabisa nikimtambua Cabinet Prime Secretary Musalia Mudavadi, my old friend in the NASA those days. Lakini watu wanasema mavi ya kale hayachi kunuka. Hiyo utaichukua utatafsiriwa na Fesoli. Nikimtambua pia waziri wa mining kakangu Mheshimiwa Mvurya akiwa hapa, na najua kwa sababu ya hicho kiti sasa yale madini ambayo yako Kwale na yale ambayo yako Taita yataweza kumfadhili na kumsaidia mpwani, na ili na sisi pia tuweze kusonga mbele. Pia nikiweza kumtambua Waziri Ezekiel Machogu ambaye ni waziri wa elimu, na sisi tunasema huku kwetu mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hivyo watu wa Waa Boys High School msijali, maadamu amekuja lazima tupone, and the declaration is going to be made today. If it's not now, today. Nimtambue pe, alafu niweze kumtambua my role model ambaye ametufungulia sisi kama kina mama wa Pwani, Gavana Fatuma Achani. I'm proud of you. Nikikuona najua hata mimi siku moja Mishi Mboko will be the governor of the county 001. Kama wewe uliweza, hata mimi pia nimeweza. And more so to be proud because she comes from the most marginalized community, the Digo community. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Wadigo wamesoma, and so Wakili Achani. Niweze kutambua wabunge wenzangu ambao wako hapa, kina Omari Mwinyi, Mheshimiwa Mama Ngangari, Mama County, Fatuma Masito ambaye yuko hapa, mama mchapa kazi. Nitambue Fesoli wa kutoka kule Msambweni. Unajua mimi nikiwa hapa boda hapa Likoni, mimi ni mtu wa huku. Kwa wale ambao hawajui, Minopia ni Mchina Rama. Mayo wangu alaiko mtangatifu, makaome mtangatifu. Baba wangu alatiwi mkoyo ni Mchina Gandi. Mchina Gandi na Mchina Rama uchisanganya ndio iga maneno ambayo mnagasikira iwa. Niweze kutambua pia Seneta mteuliwa Miraji yuko pale. Nitambue wabunge ambao wametoka Western wakimsindikiza ma DVD, akiwemo women rep dadangu Adagala. Najua Adagala tulikuwa na wewe wakati ule na tunajua huko mbele mbele, lakini unajua itategemea Musalia Mudavadi atakavyojipanga na watu wa Pwani na kujipanga kuanzia leo hii function ya wa sisi tutakuwa tunaangalia tu, tunajua huko mbele tutajipanga na yeye kivipi. So nataka nitambue viongozi wengine wote, maybe I cannot mention all by names. All protocol observe, the principals ambao wako hapa, watu wa PTA na boards na wanafunzi wote. Mimi leo I am happy today because when people were celebrating about the old school, like Nairobi School ambayo ilibuniwa 1906, ambapo Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary, is an alumni wa pale. Sisi tunajivunia Waa Boys ambayo iliundwa 1923. So the question is, Je, ile Nairobi School na Waa ziko sawa? The answer is wrong. And Ezekiel, waziri huko hapa leo utatuambia, are you giving us Waa ikuwe national school so that we can compare those old schools za Kenya, kina Friends Kaimosi ambazo zilitengezwa wakati huo, Dr. Krapf ile ya Rabai na ino Waa ambayo watu wengi, our professors wale wako na masters wengi katika jamii yetu ya Wadigo, ya Mijikenda, ya Waduruma, wote kwa jumla walitoka Waa. Hapo ndio zizi la elimu lilipoanza kwa ino pwani yetu. Kweli si kweli? Sasa ikiwa ilianza wakati huo, kwa nini sisi tuwe tabaki nyuma? Tuwe mpaka sasa tunataka tuwaombaomba? Hatutaki kuwa ombaomba, tunataka serikali itushike. Najua Achani angekuwa na pesa za national schools, angekuwa tandika ulali, lakini zake za chekechea. Kwa hivyo Ezekiel Machogu, kile kikapu chako, when you are doing money for infrastructure, please think about Waa, think about Matuga, fikiria Wagas. Hata mimi pale kwangu niko na shule za kina mama, Mtongwe Girls, tuko na Mishi Mboko Girls na zile nyingine. Let us fly together as a country in terms of development. Ndio tutakuwa hatuna pesa maneno ya kusema oh, we are marginalized, oh, we are isolated, oh, we are discriminated. Twataka tuone mambo vile yalivyo. Mwanzo wa ngoma ni lele mama, na sisi lele mama leo twaliteza hapa. Yale Machogu atakayosema mtajua lele mama limfanyika ama halikufanyika, ndio tutembeze ngoma. Nataka niseme elimu ni muhimu sana kwa wazazi na wanafunzi, cause ulimwengu mzima umegeuzwa ama umekuwa transformed because of knowledge, and knowledge is about education. Nelson Mandela one time said, the strongest weapon to change the world, it is education. Kama una elimu, hata Kurani imesema wanaojua na wasiojua wako sawa? Jibu litakuwa hawako sawa. Kwa hivyo tunasema elimu ndio urithi wa kuwapatia watoto wetu. Sisi hatuna mashamba, hatuna rasilimali kubwa, hatuna uwezo, lakini ukimpatia mtoto elimu, you have invested in an investment ambayo itaweza kukuletea matija hata siku za usoni. Nataka nikushukuru Musalia Mudavadi kwa wakati wako wa kusema wacha niende kule Digoland, niende nikachangie skuli. Lakini nikwambie pia Mheshimiwa Musalia, when you are doing your appointments, remember there is also the Digoland. We are proud, we have the Giriama, Mheshimiwa Aisha yuko pale, Mheshimiwa Kingi yuko pale, Mvurya yuko hapa from the Duruma community. But more so, there is a Digo community where we don't see ourselves in those top positions. And that is why I always cry that I also want kusikia Mwanakombo, Mwakuyeya, Mwakurichwa, Mwakunena. Tusikie hata wao pia wamewekwa wapi na wapi. Hata mkichagua Mijikenda, mjue within the Mijikenda there is this one tribe called the Digo, the Duruma. Na sisi pia tuone watu wetu wameongezeka pale. Jambo jingine nataka niseme, Waswahili wanasema amka twende ni watu waaganao. Kwa wenzetu wale wa Western waliagana, wakakaa mikutano, wakapanga mambo ya shuga, ya sukari. Alhamdulillah. Kwa wale wa Rift Valley na Central walikaa wakapanga, wakazungumza pia na serikali regarding coffee and tea. Na sisi viongozi wa pwani, consult us, engage us on the issue of bandari. Sisi hatuna shida, lakini tukiwa tunasikia tu kwa upepo advertisement, sijui concession, sijui privatization, na hatuna ufahamu, and we have not been involved, we have not been engaged, no public participation. Kama sisi kina Mishi Mboko hatuwezi kunyamaza, mtanisamee, nitasema, lakini nikiambiwa kwa ukweli mambo yalivyo, nitasema vile vile yalivyo. Ikiwa sitaambiwa kwa ukweli, nitasema yale ninayoyajua. Kwa hivyo kwa issue ya bandari, let us pull together as coastal leaders, tukae pamoja, kwa sababu kila watu na bichi lao, kila watu na shamba lao. Shamba letu ni hiyo bandari, kwa hiyo bahari, kwa Hayo samaki Mvurya, alhamdulillah, kwa katika blue economy utayaleta mengi na uyalete mengi ya blue economy, lakini na haya ya bandari tuweze kuyaangalia, tujue tutafaidika vipi. Mambo ya mining, I know now the act is there. Mambo ya royalties ambayo iliandikwa na Mvurya ni mmoja aliyepigania tuweze kupata act hiyo, na sisi tukiwemo pale watu wa Likoni kama other stakeholders. Tunaomba hiyo pesa ipatikane. Wao wanasema hapo wataka pesa. Ile titanium kwanza ingekuwa ifanya kwasha kwasha power kwa kila kitu, kingekuwa kikosekani hapa wa boys na girls na Matuga na zile zingine zilioko kule mbele. Kwa hivyo tunataka.
Asante sana Bwana Mshange. Kwa majina naitwa Michael Mwangi. Hamjamboni wote? Hamjamboni tena. Leo tuko na wageni. Hatuwezi sema mengi, sivyo? Lakini tuna jambo moja mbili. Wageni wakija tumefurahi kuwaona, sivyo? Na tumekuja kwa wingi. Lakini mjue ya kwamba ndio tukue na viongozi, lazima tushughulikie hawa wanafunzi ndio waweze kusoma mzuri, sivyo? Mojawapo ya kufanya hawa wanafunzi wasome vizuri ni kuhakikisha security ya kutosha iko, sivyo? Tuhakikishe wananchi, wazazi, mpeleke watoto wote shule. Serikali msimamo yake ni watoto wote ambao wanastahili kuwa shule waweke wapi? 100% enrollment, retention and completion. Ya mwisho ni kuhakikisha ya kwamba sisi tunapeana an enabling environment. DC na chiefs na county commissioner tunafanya kazi moja, lakini mjue kazi ya security hata mwananchi mwenyewe anahusika, sivyo? Chiefs wananchi mko? Hebu nione chief ambao mko hapa. Hapo hapo mbele, toka kidogo, mnajificha kidogo. Nataka waonekane. Haraka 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 haraka. Na sijaona, hakuna wamama, hakuna chief. Nataka kuona kama kuna chief ambaye ni madam. Nataka kuona wale ambao ACCs. Haya, tuko na mgeni, si mnamuona? Na wageni ni wengi, sivyo? Hebu salamia. Salute. Asante. Thank you so much. God bless. Nashukuru. Haya, nachukua fursa hii sasa mgeni ambaye ni MP wa area Bwana Tandaza, tafadhali karibu.
Asante. Asante Bwana County Commissioner, Commissioner wetu mtiifu wa Kwale County, mgeni wa heshima Your Excellency Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, ukiwa umenilea kabla uwe Prime Cabinet Secretary katika chama chetu cha ANC, Waziri Machogu wa Elimu Kenya, Waziri Mvurya mwenzetu hapa, kila wakati tunasahau tunakuita governor. Sijui katika governor na waziri ni kipi ambacho ni kikubwa hapo, kidogo watu wachanganyika. Timamy, katika governor na waziri ni gani kikubwa? Ha? Ni ule unaopenda. Kwa hivyo hatuna makosa mara nyingine tukikuita waziri. Kisha Waziri Issa Timamy kutoka Lamu. Si umesema waziri ni kubwa kuliko, na anamaliza kipindi chake cha pili, kwa hivyo PCS si uangalie mkono wa kushoto kwa Timamy, manake anamaliza kipindi chake cha pili. Governor kutoka Lamu. Kisha governor wetu mchapakazi Mama Fatuma Achani, mwenyeji wetu hapa ambaye anatulea sisi wengine, wabunge wenzangu, serikali kuu, walimu, karibuni wa. Kabla niendelee, tungetaka kutambua principals ambao wameweza kuja. Waziri wa elimu Bwana Machogu kidogo hawakuweza kutambulika, kama angeweza kusimama tuweze kuwatambua all the principals ambao wamefika hapa. Kumbe mna tenti yenu kule. Yule ni principal wa Kwale High School Bwana Mutua, kisha wa Girls principal kisha Kombani
Wa Girls. Kombani Secondary.
Kidogo nitakuja. Sawa. Haya.
Kisha Mbuguni,
Kisha Mbuguni Mr. Mwakunena, kisha principal wa we have two national schools, Waziri Machogu, Kwale High School and then Matuga Girls principal, kisha chairman wa county wa Kesha Mwavumbo Secondary School, jina Mbaru, Bwana Mbaru, naona kule, ngoja nitoe miwani kidogo.
Matuga, chairman wa county yuko Mwavumbo Mbaru,
Aha.
Kichakasi,
Kichaka Simba principal, unaona, na sijui ni sababu uko karibu na Simba kule ama ni vipi, manake amekaa sawa sawa kabisa, principal wa Kichaka Simba madam.
Madam Get
Kisha Gertrude na Mr.
Mr. Njoroge wa
Njoroge wa Kiteje Secondary na Mr.
Kiteje, Mr. Maina wa Simba Sek.
Maina wa Simba Secondary. Waziri, I have 38 secondary schools in Matuga constituency. Kwa hivyo hawa ni hawa wa hapa jirani ambao wamekuja, wa boys, wa girls, Matuga hapa here. Kwa hivyo ndio wako hapo ambao wamewakilisha. Asanteni sana. Asanteni sana. Waziri yuko hapa, Prime Cabinet Secretary yuko hapa. Kama juzi na jana tulikuwa na shida, leo shida zinaisha. Bas, Bwana Majimbo, utajitambulisha mwenyewe. Nafikiri ulikuwa umeniambia una ndege saa 11, saa hizi ni saa 9. Kwa hivyo utahitaji uweze kufika mapema na ukatusalimie Bungoma. Ni wangapi hapa wanajua Bungoma? Unajua waziri, hapa tuna tabia moja, hata kama mtu hajui hawezi kubali kwamba hajui, atasema yajua tu ili atutie nguvu. Bwana Majimbo, watu wako wa Bungoma wako pale, wasalimie. Asante.
Asante sana rafiki yangu, walimu na wazazi, wanafunzi, Prime Cabinet Secretary wetu Honorable Musalia Mudavadi, waziri wetu wa elimu Mheshimiwa Machogu, waziri wetu wa mining ndugu yangu former governor, rafiki ya Mheshimiwa Governor Lusaka sana, huyo akiwa gavana wangu wa Bungoma, dada na ndugu zangu waheshimiwa wabunge, kwa majina mi naitwa Majimbo Kalasinga, mimi ndio mbunge wa Kabuchai, Bungoma County. Mimi nilipita kura wakati karibu sawa na rafiki yangu Faisal, tulikuja kwa by elections sawa. Mimi niko na muda kidogo, asante sana mheshimiwa kunitambua, na niko na jambo moja peke yake. Mimi nimekuja hapa kwa urafiki wa Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Mudavadi na ndugu yangu Dandasa Sawe kutoka Bungoma kwa sababu hiyo mbili, na mtaniruhusu nifanye jambo moja peke yake hapa kwa heshima ya wanafunzi wa Waa. Wanafunzi wa Waa mko wapi? Mko hapo? Nishaona Waa boys na Waa girls, kwa sababu tutakuwa na mchango na my cabinet prime secretary yako hapa. Nimesikia taendelea na hiyo mchango baadaye, lakini kwa sababu nakimbia, niruhusu kwa heshima nichukue leo mkate wangu kwenye niko nao 15,000 nipee wa boys na 10,000 nipee wa girls, waende wakule wakiwa huko kwao. Sasa nataka rais wa Waa boys akuje na rais wa Waa girls akuje hapa, mimi nikawapee mkate yangu waende wakasherekee huko kwao. Basi asante, huyo ni rais. Asante sana.
Rais tunachukua pia, ujue kuna wale wapigaji kura wao, manake hawezi kuwa rais bila kupigiwa kura, Bwana Majimbo. Asante Bwana Majimbo, unanipea challenge, sijui nikija Bungoma itakuwaje. Najua hii Kiswahili inaitwa Meria, alafu kuna madam hapa wa primary anasema sasa ni kama
Sawa sawa, tuko na mwalimu wa primary. Wa
hiyo ndio alikuwa.
tano. Asante primary yenu mlia watoto wangu, asante sana.
Jambo moja, asante sana, tunaenda sasa. Asante sana Mr. President. Asante sana. Now, waziri, nataka kukupatia shukrani moja. Mimi kama mbunge wa Kabuchai, juzi ile module ya University Payment System ambaye uliweka in place, I personally took a child to register the admission in the university. It is very wonderful. Thank you very much. Mtoto wangu vile nilipeleka university, hakuna pesa aliitisha, aliitisha accommodation peke yake. And I was impressed. If we go like that, we shall take care of the poor children joining universities. That one I should say thank you very much for the program. Pili, nataka kuleta bunge mswada. Na wabunge wote watanisaidia. Mswada mmoja peke yake. Wakenya wakifika miaka 55 watakuwa wamechoka katika maisha yao, wanaambiwa retire and go home. Lakini ikifika wakati wa kupata pesa ya serikali wanaambia 70 years. Nataka kupeleka mswada bunge na wanipatie msukumo kwamba ukifika 55 years, miaka ya serikali kuchoka, upate pia pesa ya serikali kuanzia 55 years. Hiyo peke yake ndio inapeleka na nisaidia na Mheshimiwa Tandaza. Wewe najua ni mchapakazi, na kaa pamoja bunge, tutasukuma pamoja hiyo. Mwisho kabisa, sisi watu ya Western, Western ikiwa na 5 counties, mnasikia wimbo inaitwa Mwanambeli na Shekhoiro. That is the best song in Western. It's becoming national. Mwanambeli wetu ni huyu Musalia Mudavadi. Mate ya Western wote tumemtemea kwa kichwa yake. Tunaomba mate ya Mijikenda pia mumtemee yeye. Na pia mate ya Mkisii kutoka kwa Machogu, mheshimiwa atemea yeye. Na ya kesho hatuyajui, lakini tunamuombea Mheshimiwa. Asante kwa kutuweka sisi wote kusupport serikali ya Kenya ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Asante sana nyinyi kutuweka wote pamoja. Gavana, na kuheshimu na kutolea kofia. Ni leo nimekuwa kwanza kwa gavana mama kama wewe. Hospitali ambayo ziko in Kenya, naona wameandika madaktari wanaanza 5 in the morning, wanamaliza 5 in the evening. Jaribu tupate pesa, senators wakusukumie pesa, uemploy more doctors wakuwe usiku. Pikia wakina mama hao wanajifungua wengi usiku mama. Sijui ni kwa nini wanajifungua usiku sana. Wewe mwenyewe wajua na wao wenyewe wanajua. Tukiweka madaktari wa usiku itakuwa rahisi kuwasaidia mama wetu, na Mungu wa amani akawabariki. Asante. Mtanipia salamu nipelekee Mheshimiwa Wetangula, nipelekee baba wa Roma. Asante Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Musalia, wewe mtoto yetu ya kwanza kutoka pande ile, na Mungu wa amani akawabariki. Asante Tandaza. Nimetandaza vizuri?
Tunatandaza.
Asante.
Asante, asante Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai. Na Madam Achani, nimetembea Kwale na mbunge Kalasinga miezi mitatu iliyopita, tulikuwa kule Shimba Hills na yeye. Kwa hivyo ni mbunge ambaye tunashirikiana kwa karibu, na ndio maana akaweza kuwa hapa na anaifahamu Kwale. Kabla niendelee mbele, leader wa majority, leader wa County Assembly Majority Leader ambaye ni alumni wa this school, nikikaa pale alimpatia challenge, nimpatie microphone, na ameniambia nikimpatia microphone anahakikisha hataacha chini ya shilingi milioni hivi hivi. Sawa. Manake sasa sitaki kuwe sawa kabisa. Karibu, jitambulishe.
Asante sana Mheshimiwa Tandaza, na nimwambie tu sisi watu wa Msambweni huwa tumejipanga. Nikiwa na mbunge wangu pale huwa tumejipanga pamoja na mstahiki gavana. Milioni 1 sio kitu kwetu, muhimu ni kwamba elimu iweze kusonga mbele. Basi waziri mkuu, chief guest wetu wa leo, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, waziri wetu wa elimu Mheshimiwa Machogu, Waziri wetu kipenzi wa Blue Economy and Mining Mheshimiwa Mvurya, gavana wetu kipenzi Mheshimiwa Fatuma Achani, gavana wa Lamu Mheshimiwa Timami, wabunge wote ambao wako hapa siku ya leo wakiwa wanaongozwa na mbunge wetu wa Matuga Mheshimiwa Tandaza, itifaki yote, bila kuisahau mawaziri wetu wa kaunti na makatibu, wazazi na wanafunzi wa Waa boys na girls, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina mimi naitwa Hanifa Badi Mwajirani, ni mjumbe wa kike wa kipekee aliyechaguliwa kutoka Ramisi Ward, na nikijivunia kwamba Waa High School imeweza kutoa mwanamke wa kwanza wa kike akiwa MCA ndani ya Kwale County. Na pia leo nimesimama hapa kama kiongozi walio wengi ndani ya bunge nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Spika ambaye hakuweza kufika hapa siku ya leo, pamoja na mheshimiwa wetu wa Waa Ng'ombeni ambaye kidogo ameweza kufikwa na matatizo na ameweza kulazwa Aga Khan Hospital. Kwa hivyo nimekuja hapa leo kuweza kuwakilisha, pamoja nikiwa nimetembea na wajumbe wenzangu ambao ni watawatambua wakiwa mahali pale wamekaa, nikiwa na kiongozi walio wachache katika bunge Mheshimiwa Tumaini, labda usimame uweze kuwave. Mheshimiwa Miti ambaye ni Mheshimiwa Juma Mwachivomo kutoka Tiwi Ward, labda asimame aweze kuwave, hata yeye ni alumni wa hapa wa Boys Secondary School. Pia tukiwa tumetembea na Mheshimiwa Judy Kengo ambaye ni nominated MCA wa chama cha UDA, na pia tukiwa tumetembea na ndugu yetu Mheshimiwa Ndegwa ambaye pia ni nominated MCA wa chama cha UDA. Mimi tu niseme machache ambayo nimetumwa na Mheshimiwa Spika. Sisi tunataka kukupatia surety mstahiki gavana ya kwamba sisi kama wabunge tutafanya kazi na wewe, na kufanya kazi na wewe ni kusema ya kwamba iwapo utaongeza milioni 500 kufika milioni 600 kwa sababu ya elimu, sisi kama bunge tutakupitishia ili wanafunzi wetu wa Kwale waweze kupata elimu ambayo ni ya uhakika na wawe kielelezo cha jamii kesho katika nchi yetu. Sitaki kuzungumza mengi leo, tumekuja kwa sababu ya kusherekea. Mimi najivunia kuwa mwanafunzi wa Waa, na mimi nataka kuwaambia Waa, hata kama nimetoka Ramisi, lakini siwezi kusahau mahali nimetoka. Nitasimama na nyinyi kuhakikisha ya kwamba Waa imeweza kuendelea na imekuwa kielelezo cha jamii na elimu hapa ndani ya Kwale. Kwa hayo machache, ikifika wakati wa kutoa pesa tutatoa pesa, Mheshimiwa Tandaza. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante, asante Hanifa Mwajirani, kiongozi wa walio wengi katika, na hii mara ya kwanza achani mara ya mwanzo ukala na kiongozi wanji mchetu pia sababu ya uwe bahati mbaya. Okay, sawa, ndagabisha baadaye manake. Haya, hapa leo wabunge wako hapa kwa upendo wa mgeni wetu wa heshima Prime Cabinet Secretary na governor wetu Achani na waziri.